A very good morning to you, my people. I hope you had a wonderful week and you're actually going to have a wonderful weekend, manze. Manze, me, this is your boy here, Harun, on the mic, the number one positivity ambassador alive. Yes, this is your boy here, manze. I'm happy to be back and I'm happy to know that you've actually taken a moment of your time to listen to this amazing voice. Anyway, manze, ka watch my last video, please, please usiwachwe nyuma manze. Nimeweka hapo link kwa description. Manze, usiwachwe nyuma na manze, please tag along your friends as you're watching this. Na kama hawako karibu na wewe, send them that link manze, wasaidike pia, because positivity hapa ndio kitu key from the one and only Harun on the mic. Yes, manze, kawiki kameisha fiti aje ni aje manze. Tuko na ma cabinet secretary sasa wa igava. Yeah, cabinet secretary oye, oye, oye. Yeah, ni for the ladies and the gentlemen. Gentlemen. Good. Anyways, so I believe sasa Mr. D, Mr. Oh, karibu niseme ni DP, Mr. President Ruto WSR sasa ako na team. Sasa zile promises alitupiga nazo aweze kuziactualize mdogo mdogo, lakini kila kitu mimi najua ni ati good things take time. So tumpe tu time, tumpe tu time. Time tells a lot. Mungu amsaidie asitufanye ile kitu mbaya manze. So let God guide him as we pray for him, because definitely task ako nayo si mchezo. Task ako nayo si mchezo. Wacha tumuombe. Na pia mimi mkiombea DP, mbona naita DP? Okay, DP Riggy G na Prezo manze. WSR William Samoei Ruto. Pia msisahau kuombea hiyo number one guy here, huh? Harun on the mic. Anyway, good. So manze, tukiingia story ya leo manze, it's all about choosing your battles wisely. Na kuna battles zingine manze, wadau si zako. Kuna battles zingine unakimbizaga, unaangalia, unaona hiyo hiyo hata kama sio yangu, lakini tunaishingi in denial juu because you want to make sure that umetoka hiyo out of that challenge ama out of that battle as a victor. Sio Victor Wanyama, as a victor. Mshindi. Ushindi. Okay. Yeah. So basically, yeah, so kuna battles zenye sio zetu wadau. Na unapataga saa ingine una input so much energy into those battles, and when you get out of those battles kama ume lose manze, because uta lose of course juu si yako. And I want us to watch this clip here. It's all about this kabad that was somewhere having some really tough moments. Hiyo bird ndio hiyo hapo, wacha niweke. Ukiangalia venye hiyo bird ina behave, mtu wangu, ina struggle, ina struggle, ina struggle kufight huyo mwenzake mwenye inacheki hapo. Na sijui kama wewe ushajipata kwa the same situation. You're really fighting and giving attention and energy to things that are not really coming through as you expect them to, and you end up very disappointed, very very disappointed. But maybe unafikiria maybe ama tu ni, ama ni society venye iko, ama ni venye niliumbwa, ama ni generation yetu venye iko manze, am I not being patient enough? And you keep trying and trying and trying again, then you get disappointed again. Now you start blaming the environment around you, start blaming your friends, start blaming your parents, start blaming your guardian, start blaming your work environment, and so on and so forth. Na una end up unapata hauna friends anymore because manze unaona wao tu ndio wanakos. Hii mayhem yote manze ni hao wanakos. Na maybe probably it's not even them, it's not even you, it's because you're directing your energy to the wrong place, you know? Na hii ina happening a lot of times, especially for us the young people manze. Umemaliza kampo, umemaliza chuo, umeanza kutafuta job because you have this vision, you want to change your life, you want to be independent, and unaenda unatafuta job for the first year manze haupati, second year haupati, third year haupati, and all of a sudden you're like, you know what, I believe, unaona hii society, your friends can never come through for you. Hii gava wanasema sijui aje. You start even blaming the government ati oh, kuna jobs, hakuna jobs, hawa sasa tu ni corrupt. Okay, kuna kaukweli ka corruption, but you start blaming everything and inakuja towards you manze. Na maybe ukichunguza tu man, maybe you're focusing on the wrong place, you're focusing on the wrong things, na unapata inakupea pressure, pressure inaingia manze hapo. Na the moment you start blaming other people for your failures manze, hapo sasa ndio una fail, because now you'll blame them and end up giving up, you know? Na ukisha give up, ile energy yote ulikuwa umeinvest ama ile vision yote ulikuwa umeinvest kwa brain yako na ulikuwa unataka kuiactualize manze, inadai hivyo tu.
And then when coming back unapata sasa tena you're starting it all over again. Na mi nataka tu kuencourage manze, uko pale hivo, uko na ma challenges zimekaa mob manze kwa side yako, but the question is, have you ever thought about it? Is this the battle that you deserve to fight for? You know, are you choosing your battle wisely? Is that what you want to actually fight for for the rest of your life? You know, saa ingine ni poa tu una hizi vitu ukido, as long as you have done your best manze, let God do the rest manze. Yeah, mi believe hivyo, because kuna vitu zenye huwezi do. Kama saa hii ukienda kutafuta job, wakwambie manze hatuna vacancies saa hii, hawajakwambia watakuwa nazo when, what will you do about it? Uende kwa ingine, actually hata wakuite kwa interview, and you're like, hey, I'm very hopeful about it. Uende the first interview, you sail through. Second interview, sail through. Third interview, sail through. But umeambiwa we will give you a call. Unaona? So hope zako zimekuwa raised sana because umeenda ya kwanza, ya pili, ya tatu, but eventually hawawezi kupigia, hawata kupigia simu. Now, don't blame them for not calling you. Don't blame them because manze, first of all, huwezi force wasee wa kuemploy, you know? Huwezi force wasee wa kuemploy. Na saa ingine hata utataka kuprove, but hawakupei chance ya kuprove, you know? So huwezi anza kuenda kusema manze hii place hii imejaa corruption, mimi hata sikusoma fiti, mimi hata no. Don't blame yourself, don't blame the environment around you. Always talk to God. Talk to God manze. God ndio anaweza kusaidia kwa hizi vitu juu kuna battles mi najua huwezani nazo. Kama for instance hapo umetafuta job, haicome through, umeacha CV kila place, kila contact zako ziko kila place, lakini manze vitu hazicome through. So what will you do about it? It's either first you shift your attention to something else as you await that, as in kukeep to way that tuko constructive, but kugive up isiwai cross mind yako ama uanze kublame wase. Juu the moment umeanza kucomplain ama kublame wase wengine manze, hapo sasa ndio wewe na success, na succession, wewe na achievements zako mnaanza kuachana sasa, because sasa now you'll start looking at life in a negative way. Na of course manze, kwanza kwa hii channel yetu sisi ni positive ambassadors manze, including wewe. So hakuna time yenye unaikaa chini unaanza kublame wase wengine, na ni poa, ni poa as long as you've done your very best. Ukishafanya your best manze, let God do the rest. Wachana na hiyo ingine juu kuna vitu huwezani mtu wangu, kuna vitu huwezani. Na kuna mtu sasa pia pale ameingia job, ameambiwa aende probation manze. You're doing your very best. Mtu akiwa kwa probation manze, you do your very best to prove that they really deserve you and you deserve the job. And unaanza kufanya hiyo kazi na hiyo nguvu yote, but unapata manze, of course kwa probation hakuna do inaingia. So unaanza kutegemea wasee wengine, maybe ndio ufike hiyo job, ndio uweze ku meet ends meet, and you start feeling like it's a burden. All you need to do is tell God akuweke kwa course yake manze. Because sasa ukianza kufight that manze, I need to do this, I need to start looking for a way to make sure that nimepata hii do. Hiyo battle si yako, hiyo ni battle ya God. Mwambie tu akupe wisdom, knowledge na understanding such that you are able to focus on the right thing venye inafaa, na wao wasee wenye unataka, maybe kama hiyo job ilikuwa imekuwa destined for you, that uweze kuipata na ikuwe a smooth one. Because when you trust God 100%, he will definitely come through for you 100%. Saa ingine ni sisi tunatakaga kuchukua, mi husema ni sisi tunataka kuchukua nini mkononi mwetu. You want to fight for everything, na zingine si zetu. Zingine si zetu manze. Na God's delay doesn't mean denial mtu wangu. Anaweza kuwa amekudelaya hiyo kitu juu anajua manze sasa akikupea maybe itakuharibu ama itakusaidia. So anataka kukupea time, you know? Na anakutest tuone kama uta succeed. So make sure you pass that test manze. God's delay doesn't mean denial. Lastly manze, but not the least, you know, when you do your best, let God do the rest. Please, please mtu wangu pale, ukiwa hapo hivyo na hiyo hustle unapiga, hizo ambitions uko nazo manze, usifike point uanze kublame wase wengine juu hazi work out. Just know that ita work out someday manze, ita work out someday. Yeah. Mse kama Ruto manze, he's our president. He has waited for so long, for so long. Ametaka kuanga preso kutoka kitambo tu, lakini eventually ali achieve it. Na kuna watu tu pia pale una chasing something different man. You're chasing this thing na maybe deep down unaona hii kitu ninaipea energy sana na inanileteanga soro kila time. So saa ingine ni vizuri unajievaluate, unaambia God, mi nimefanya my best, take over, take over.
Na atakuguide, yeye haezi kulet down as long as you trust him 100%. So ukiangalia kama hiyo kabad ilikuwa ina fight battle yenye hakuna, mtu wangu, juu ina fight tu reflection yake tu hapo. Wewe ni mara ngapi maybe umefight reflection yako, mtu wangu? Una fight tu kitu yenye hata haihitaji hiyo energy yako. Unafaa tu take a step back na vitu zi roll out venye zinafaa, as long as you have done your best. That is basically it. So usikue kama hiyo bado umecheki hapo iko kwa mirror hapo, imeng'ang'ana, man, imeng'ang'ana kupigana na hiyo nini, lakini in real sense hakuna kitu inadu because it is its own reflection. It doesn't need to fight that because manze hata inatumia tu energy for no good reason. And at the end of the day, if you noticed, kama iliishia hapo, but if you noticed, ili fly away na ikaishia, because at the end of the day you're like, "You know what, hakuna kitu nadu hapa, ni kama hata hakuna positive thing inatokea out of this thing." But when you take a step, it's good sometimes to take a step back, wait and trust God that things zita roll out venye zinafaa. Sometimes maybe hata si hiyo path unatake, atakuguide tu venye anataka vitu ziishie. And now that brings me to a while back, manze, when nilimaliza chuo, nilikuwa natafuta job na nilikuwa kwa job kind of probation, and we were with this friend of mine pia. We were actually on the same, almost on the same, not the same work environment, but tulikuwa tumetoka sasa, si wote tulikuwa nje tunatafuta tafuta job. Yeye alikuwa amepata job somewhere na sasa alikuwa anaianza. So and I remember manze, after a while, najua hiyo time ya kutafuta tafuta, manze, kila msee lazima apewe space yake. So tukaamua to catch up, manze, and I remember going to his place and I was like, "What? Eyo msee alikuwa amejiinvest, manze, keja inakaa fit. It actually looked very very good. Ni mtu ako na taste. So mi nimeingia pale hivo, manze, hey, I'm like, "What? Hey, kwani ninadu nini?" For a moment nilifeel so low because I was like, kwani whatever I'm doing, am I doing the right thing, you know? Ama huyo mdosi wangu ndio ananibeba ufala? How comes huyu msee tulitoka almost the same time na yeye? Actually yeye alitoka later than me, na manze ana make it. Manze mi ai hapana. So of course when you start thinking of things like that, umeanza kukaa chini, unaanza kufeel, ai, oh jamaa, kwani ana do nini yenye mi si do? The moment umeanza kufikiria hivyo, manze, ushaanza kuingiza vitu mbaya kwa akili yako. Juu one, hapo ndio wivu inaingilianga, manze, juu sasa unaanza kufeel, mbona yeye ana make it, mbona mi si make it? Swali ni, kwa nini yeye haezi make it? Kwa nini yeye haezi make it mbele yako? Why? Si kila mtu ako na path yake kwa hii life. So that day, manze, nikafeel, hey, tukapiga tu story naye hapo. Then later that evening nikaenda kwangu, nikaanza kujiuliza, "God, kwani mi nadu nini? Mi nadu nini yenye huyu msee, mi nadu ni nini si do yenye huyu msee anadu?" But in the moment of that conversation with myself, nikajiambia, I don't think I'm actually in the right headspace, because kwa nini sibambiki huyu msee? Si nafaa nifurahi juu ana make it, man. Nafaa ninafurahi juu he's doing well in life. Kwa nini nasikia vibaya? So that moment ndio nikajiambia, "God, mi nataka manze ni move na direction yako, 'cause kama path yake ni hiyo na umeamua ianzie hivyo, hakuna makosa. Wewe ni wa sisi wote. God ana take care of everyone na path ya msee si the same." So at that moment ndio nika come to terms with myself, nikajiambia, mtu wangu, unafaa uache kufight hiyo battle una fight, juu at the end of the day Mungu wake ndio anamprovidea, sio wewe, na Mungu wako pia atakuprovidea at the right time. So mi nikaachana na hiyo story na nikakuwa na peace with myself, and from that day ndio nikalearn, manze, ni poa kufurahia mabeshte wako wakimake it, because sisi saa ingine tuna expectation like mi nilianza kuhustle mapema, nafaa ni make it mapema. Hata yeye anaweza anza jana na make it leo, you know? So mi na believe, be positive in everything, even for your friends. Be happy for them when they succeed, because they will or might be happy for you even when you succeed, but necessarily hiyo haimatter. As long as wewe uko positive na chenye unadu, wacha God afanye mambo yake, manzi. Yeah, that is it. That is it, my people. Be positive and choose your battles wisely, because kama hiyo instance, manze, ningeenda hapo nianze kufight ati manze, hey, huyu msee anadu nini, pia mimi nataka kwenda kudu hiyo kitu anadu. You don't know the challenges he is going through or she is going through. Utakimbia hapo, maybe uwezani nazo. Yeye amepewa hiyo grace ya kuwezana na hizo challenges. Na mi believe that ni kila mtu ako na path yake na God ana take care of everyone. Maybe anajua, manze, ningeenda kufanya hiyo job anadu, maybe singe make it, na ningeachana na chenye nilikuwa na do, then ni come all back again to zero. Na nijua because nina feel, manze, ati ninafaa pia mimi nikuwe level moja na yeye. Life no balance, God, manze.
God ameamua tukae venye anataka tukae, na ndio maana kila battle iko na time yake manze. So please let us choose our battles wisely manze. Usikuwe ka hiyo bad na usikuwe ka mimi mwenyewe nilienda kwa wenyewe naanza kuona nika huyu msee anasonga manze na mimi sisongi. Unasonga ni venye hutaki kuona unasonga. So let God take control of your life, na zile battles zenye unaona uwezani nazo, wacha kushinda ukisukuma, wacha God afanye mambo yake manze. And that is it. So do your very best and let God do the rest. Trust God 100% and he will come through for you 100% manze. Hey, bana, na God's delay doesn't mean denial. Yeye ana delay tu juu anajua manze time yake ikikam manze utaenjoy venye inafaa, lakini ukiharakisha ata take a step back manze, ujipeleke peke yako, then ukienda uanguke huko, then unamrudia, then unarudi rewind kwanza, rewind selector, then tena unaanza tena. Hakuna haja waste your time yote na energy yote. We fanya tu your best na yeye ata come through for you na hiyo part ingine. And that is it. Enjoy your weekend. I hope you've learned something from that. Feel encouraged, feel encouraged, don't give up manze. Na hata usifeel ni kama unaanza kuwa burden kwa wase wengine. Ukianza kufeel ni kama unakuwa burden kwa wase wengine, talk to God manze, umwambie manze, mimi naanza kufeel ni kama ninashindwa wase ninawasukuma sana, come through for me please, because yeye anaweza. Na pia ukuwe patient enough, because patience pays. So your number one positivity guy here, Haron on the mic. Hope you've learned something from that. Please learn how to choose your battles wisely. Zenye ni zako za kufight, fight. Do your very best. Zikifika level fulani, kuna mse mwingine ata take over, na huyo mse anaitwa God. Mwache akuwe kwa place yako kwa life. Yeye mpe chance kwa life yako. Mpe space. Na ndio maana alikuleta kwa hii dunia yako na reason. Na so hakuna venye utafika place umwachanishe. So give him his place na yeye ata take over life yako after umesha do your very best. So that is it. God's delay doesn't mean denial. Give God the best. Do your best and God will do the rest. That is it, my people. Enjoy your weekend. Enjoy your time. See you on Friday, and make sure you tag a friend as you listen to this. Kama haizi kuwa hapo hivyo manze, please send the link to that friend. Hii word iwafikie nyinyi wote manze. Feel encouraged, usi give up. Umekuwa ukitafuta job manze, usi give up, usi give up. Ukifika place ufeel ni kama umefika mwisho, acha God take over na ata come through. Manze mwachie tu, trust him on that 100%. Ata come through kivyake tu yani. Utaishi tu unashangaa venye ili come through, cause yeye huwa ana come through kwa wasi wenye tu wanamwachia akue kwa place yao 100%. That is it. Enjoy your weekend, enjoy your time. See you on Friday at exactly 11:30. Manze kama umecheki hii video late kidogo, manze time ni 11:30 on Friday. Have some good time, enjoy your weekend. See you next Friday.